Tunazungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambapo Mtume anasema ya kuwa yule ambaye atakayetoka nyumbani anakwenda msikitini, lengo lake ni kwenda kuwafunza watu kheri au kujifunza kheri. Sawa, kama jinsi tulivyo hapa, yule ambaye ametoka nyumbani anakwenda msikitini, anakuja hapa lengo kujifunza kheri, na mwingine amekuja lengo lake kufundisha kheri. Bimaana hapo wameguswa wote, mwenye kufunzwa kheri na mwenye kufunza kheri, msikilizaji darasa na mwenye kutoa darasa. Sasa Mtume anasema mtu huyu atapata ujira sawa na yule ambaye aliyefanya hija iliyokamilika, sawa na yule ambaye aliyefanya hija iliyokamilika. Huu ujira ni mkubwa sana. Ukitazama hiki kitendo kwa jinsi tunavyokichukulia sisi kwenye jamii yetu, kitendo cha kusikiliza madarasa, kitendo cha kupupia vikao vya kheri kama hivi, namna tunavyokuwa tunakichukulia kawaida kawaida, ukitazama huu ujira ni ujira mkubwa sana. Sasa kwa hiyo ule upuuzi ambao huwa tunaufanya, ndugu zangu Waislamu, tuweze kuuondoa na tuutoe katika maisha yetu. Upuuzi wa kupuuzia vikao kama hivi tuutoe kabisa kwenye maisha yetu, kwa sababu kheri ambazo zinazopatikana kwenye vikao kama hivi ni nyingi. Tazama kwanza huo ujira ambao unaoupata, na pia vile vile tazama faida ambazo unazozipata katika ujuzi, ukumbusho. Yawezekana hata yale ambayo yamezungumzwa unayafahamu, unayajua, lakini ikawa ni ukumbusho kwako, ikawa ni ukumbusho kwako ya kukufanya urejee katika njia ya Allah, ya kukufanya uzidi kupata umuhimu wa kuyafanya mambo fulani ya kheri, ya kukufanya pia vile vile uzidi kupata hamasa na nguvu ya kuyaacha baadhi ya mambo yasiyofaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vikao kama hivi vina kheri nyingi sana, na ndio maana hapa wakasema ya kuwa hii hija, huyu ujira wa hija ambao wamempa mtu hapa, la yahtaju ila safarin, ni ujira ambao mtu anaupata wa hija ambao hauhitaji safari wala hauhitaji mtu kuchukua masiku yake kuyamalizia kwenye hiyo ibada, kwa sababu mtu akitekeleza ile ibada kuna siku ambazo zitapita hapa, amesimamisha kila kitu chake, amesimamisha mambo yake. Lakini wewe lisali moja tu au masaa mawili unakuja msikitini kusikiliza darasa au unakuja msikitini kutoa darasa, tayib, unapata ujira wa hija iliyotimia, hija ambayo haina mapungufu, imekamilika. Huo ujira unaupata. Walhajjul mabrur, na hija ya kweli, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo yoyote kwa Allah isipokuwa malipo yake ni pepo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alivyosema ya kuwa alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija ya kweli, hija iliyokubalika ambayo imetimia, haina malipo isipokuwa ni pepo. Bimaana mtu ambaye ametekeleza hija kisawasawa kabisa, malipo yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unaupata huo ujira kwa kujihimiza tu kuhudhuria vikao vya kheri, kwa kujihimiza tu kuwafundisha watu kheri katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhumu sha'nu hadha alijtimai, na ukubwa wa huo mkusanyiko unakuwa unaongezeka zaidi ikiwa kwamba itakuwa mkusanyiko huo utakuwa ni baina ya swala mbili, kama kwa hali yetu ambayo tuliokuwa nayo sisi hapa. Yaani huo mkusanyiko unazidi kuwa na kheri zaidi na unazidi kuwa mkubwa zaidi ikiwa kwamba mkusanyiko huo utakuwa ni baina ya swala ngapi? Baina ya swala mbili. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad Allah msalie na msalimishe, qala, alisema idha tatahhara ar-rajulu, mtu atakapojitoharisha akachukua udhu wake, thumma marra ila almasjidi yar'a salata, kisha akaelekea msikitini, akakwenda msikitini kwenda kuisubiri sala. Wale ambao Ni waandishi wake katika malaika wanaosajili katika matendo yake ambayo anayoyafanya, watamuandikia kwa kila hatua anayoipiga kuelekea msikitini mema 10, 10 hasanat. Yaani unapiga hatua moja unaandikiwa mema 10, sio jema limoja, unaandikiwa mema mara 10 ya kuwa umetenda 10 hasanat kwa kupiga hatua moja tu. Sasa wewe tazama masafa yaliyopo kutoka nyumbani kwako mpaka kuja hapa msikitini, unapiga hatua ngapi kufika hapa msikitini? Hatua zaidi ya 100, hatua zaidi ya 150, hatua zaidi ya 200 unapiga kuja hapa msikitini. Sasa kwa kila hatua unapata mema 10, kila hatua mema 10. Kama itakuwa ni hatua 100 umepiga. Sasa hii hatua 100 ni mtu ambaye ni jirani tu hapo. Hatua 100 ni mtu ambaye ni jirani tu hapo. Leo kutoka hapa msikitini wewe unapiga hatua zako, zihesabu hatua zako uone. Mtu ambaye ni jirani tu hapa karibu tu hapa ndio utasikia amepiga hatua 100, 150, si nyingi, si yani hazichukui masafa marefu sana. Lakini kwenye kila hatua mtu anapata 10 hasanat, mema 10 yanaandikiwa. Ikiwa ni hatua 100, mtu anakuwa amepata mema ya kiasi gani hapo? 1000? Tayib.